Hello?
Hello, good morning.
Morning.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Hey.
Na wewe unaitwa nani madamu?
Naitwa Benta.
Unaitwa Benta.
Yes.
Benta kutoka upande gani wa Kenya?
Niko Nyawita, Kisumu.
Uko habari ya Nyawita Kisumu, Benta?
Niko poa.
So Benta, naona umetutumia SMS kwamba uko na kesi ungelipenda tu deal nayo.
Yes. Yes.
Kesi yako ni gani Benta kutoka Nyawita, Kisumu County?
Si kesi vile, nataka tu advice kidogo.
Ninakusikia, sema tuambie kwanza tujue nini.
Nilikuwa nimeolewa 2 years.
Ndio.
Nikapata mtoto.
Mhm.
Sasa ako na 3 years.
Mhm.
But niliolewa kama niko 17 years.
Ndio.
So tulikosana kidogo na mzee.
Mhm.
Nikaenda kuishi na sis.
Mhm.
So alinipeleka shule
Mhm.
na mzee ndiye alikuwa analipa.
Mzee ni kumaanisha bwana dadako. Yaani shemegi yako kwa ufupi.
Sasa shemeji yangu ndiye alikuwa analipa.
Ndio. Hivyo ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea hairdressing and beauty.
Hairdressing and beauty.
Yes.
Aha.
So sikujua lengo ya shemeji yangu.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka niende shule ni join.
Mm.
Nilikuwa nataka niende nitafutie ID.
Ndio.
Sasa kwenda kutafuta ID, sinaenda na shemeji yangu, sistangu bado alikuwa na mtoto mchanga mwenye alikuwa na 2 days.
Ukweli.
Sasa venye tulikuwa tunaenda, shemeji yangu alibook lodging
Mm. Ndio.
na sikujua.
Mhm.
Sasa ameniambia tuende huku juu nikiongoja Uber.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikamfuata juu nilikuwa nimemtrust juu sikujua anything.
Okay.
Haya, sasa nikaenda.
Mm.
Naona tu tunaingia kwa room iko na kitanda. Sasa nikashindwa nini inaendelea hapa.
Kwa hivyo umeona tu from the word go, muenda umeona kabisa kwa geti pale imeandikwa, ilikuwa ijaandikwa lodging
Ilikuwa imeandikwa guest house nje.
nje.
Mhm.
Aha.
Na unaingia.
So sasa venye ameniambia ati ingia tu hapo ndani juu alikuwa na friends wengi. Sasa akaniambia
Mm.
Mm.
ingia tu hapo. Sasa venye niliingia,
Ndio.
Mm.
haya si tukaingia huko. Sasa mimi nilishajua kinaendelea hapo, si ndio?
Mm.
Mhm.
Sasa venye nilimuongoja
Mm.
akaingia.
Mlifika hapo katika hiyo guest. Wewe ukaambiwa uingie wapi? Uingie pahali kwa hoteli, kwa room.
Ameniambia
Eh.
Mm.
kuna mtu amemchukua akaenda nao, akaenda akaniambia huyo mtu akaniambia endelekea hivi na uingie kwa room number 6.
Ukaingia kwa room number 6. Wewe pia ukaingia tu kwa room number 6.
Mimi nikaingia tu.
Ehe.
So kufika hapo akakuja. Sasa akaniambia unajua nini ninaendelea hapa shemeji?
Mm.
Nimesha kuwa nikikutamani.
Mm.
Sasa naomba tu nipatie ruhusa yako kidogo.
Ehe.
Nikamwambia siwezi fanya kitu kama hiyo.
Mhm.
Kama ni ndio unataka unilipie school fees ikae, wacha tu ikae.
So mkafunga mlango, aliingia akafunga mlango ama?
Nikamwambia kama unataka unilipie school fees juu ya hii kitu, wacha tu ikae hiyo school fees yako.
Ehe.
Na naenda kuambia sis kitu inaendelea hapa.
Ndio.
Akaniambia saizi umekuwa mtu mkubwa, umekomaa, kuwa na akili.
Ndio.
Hizi ni vitu zenye ziko.
Mhm.
Nikamwambia hapana, hata kama niko na akili, wewe ni bwana sister yangu.
Mhm.
Mm.
Na mimi ni mtu mwenye ako na bwanake, tunaweza rudiana anytime from now.
Ndio.
Sasa kasirika, tukaenda, tukatoka hapo.
Mkatoka nyote pamoja. Ndio.
Tukaenda tu vizuri kutafuta ID Nairobi. Tulikuwa Limuru by then.
Mhm. Okay, mkatoka Limuru mkaenda Nairobi. Mhm.
Huduma Center huko.
Ndio.
Haya, anafanya tu hizo vitu akikasirika. Sasa venye tumerudi tukaingia kwa nyumba. Sasa ameanza tu kuongea vizuri, na amefurahi.
Mm.
Sasa kutoka hapo ananitumia love messages.
Mm.
Baba bwanangu alikufa.
Aha.
Sasa nikaambia sistangu acha tu niende kwa hiyo matanga, juu already nilikuwa familia huko.
Eh. Eh.
Sasa nikaambia sistangu acha tu niende nitarudi.
Mm. Mm.
Sasa venye nilienda huko nikaambia sistangu acha tu niende kwa hii matanga nitarudi on Monday. Ilikuwa saa Friday.
Aha.
Mhm.
Haya, sasa venye nilikuja huku nikaelezea bwanangu kila kitu.
Mm.
Akaniambia tufanye hivi, hiyo sasa usirudi huko ili avoid vitu mingi.
Mm. Mm. Mhm.
Na mi kitu yenye inaniuma sana Mwashumbe, Sistangu hajui anything.
Mm. About kwamba bwanake alikuwa kukutongoza, bwanake alikupeleka kwa lodging na kadhalika na kadhalika. So,
Sasa kinanisumbua, nataka nimwambie, na nikimwambia, unajua hiyo marriage yake amesha struggle mara mingi kuilinda. Saizi anaelekea 10 years, sasa sitaki kuiharibu hivyo hivyo.
So unataka ni kuadvise namna gani?
Sijui sasa nimwambie juu huyo mshemeji yangu pia anataka kupeleka sister yangu Nairobi abaki Limuru akifanya kazi. Akapigia wifi wangu, sasa bibi ya ndugu yangu, ataenda mtembelee, ameshapeleka bibi yake Nairobi. Unajua jui huyo mama alishaniambia everything alikuwa naongea.
Mama upi alikwambia everything tena?
Bibi ya ndugu yangu
Alikwambia nini kuhusiana na ushemeji yako?
aliniambia ati shemeji yangu alimpigia simu, aliambia shemeji yangu, aliniambia shemeji yangu amempigia simu ati aenda mtembelee.
Ndio.
Sasa ndio nikashindwa. Sasa akiendelea hivi, kama sijaambia sister yangu hadi imefika wakati sasa anapigia bibi ya brother yangu simu ataenda mtembelee na bibi yake.
Yeah bro.
Inaweza kuwaje bibi ya ndugu yangu aenda mtembelee kama bibi yake ako Nairobi?
So huyu anampigia tena ni bibi ya brathako. Akamtembelee Nairobi.
Amtembelee Limuru, juu sister yangu ako Nairobi.
Limuru. Kwani shemeji yako ana wazimu nini?
Ndio nashindwa.
What's wrong with this shemeji yako bwana?
So kuna siku nikamtumia message kwa Messenger Facebook.
Ukamwambia?
Nikamuuliza, aki wewe hadi nani, sasa sikuambia jina mwenye naongelea about. Nikamwambia sasa hadi nani pia unamtaka, imefikia hapo sasa.
Akasema nini?
Sasa sikumueleza, sikumwambia details zote. Akaniambia, he, unaongelea nini? Nani huyo? Nikamwambia alikuwa na joke tu, ni salamu tu.
So unataka aje sasa my dear? Unataka nikuadvise vipi?
Juu sasa nimeshindwa niambie sistangu kila kitu ama.
So because wewe mwenyewe uliamua kudefend na ku protect your sister, that is very nice of you. At the same time pia your sister-in-law pia, kama yeye pia mlishare hiyo kitu na akaamua kwamba atadefend na kuprotect brother yenu, also pia kudos to your sister-in-law.
Yes.
Because sijui manake kama yuko Limuru peke yake, onekana shemegi yako onekana ndo tabia zake hizi, na maybe onekana kuna mengi anayofanya Limuru ambao nyinyi hamjui.
Yes.
Lakini twende sasa katika advice yangu kwako.
Yes.
I think you don't need to tell your sister.
Yes.
You don't need to tell your sister.
Unajua nini? Kitu yanisumbua nimwambie juu anapiga simu nyumbani akisema mimi nilitoka shule nikaacha school fees huko, na sasa juu na aya aoni nilisacrifice my own happiness nimsaidie.
Umwambie nini nakusumbua? Ndio.
Kweli.
Unajua?
Ndio.
Hapo ndio ananiuma sana. Sasa hivyo unajua sasa watu wa nyumbani wamenichukua mtu mbaya sasa hivyo tu.
So the sister, even if you want to share this story, don't say direct to your sister.
Yes.
Tumia mtu mwingine kama mama. So mwambie mama, hii blame by the way mnaniekelea kwamba nilikataa kwenda shuleni. Mimi nilitoka katika ile nyumba kwa sababu sitaki maneno. Nilitoka katika ile nyumba manake niliona shemegi yangu huenda akanikosanisha na dada yangu na sitaki kukosana na dada yangu. Mamako atakuuliza kivipi? Ushaona? Mamako atakuuliza kivipi? Mwambie tu shemegi yangu alianza kunimezea mate. Don't go into details.
1 2 3 ni hivi na hivi na hivi.
Yes. Shemegi yangu alianza kunimezea mate.
Na isitoshe jaji bado ana ushahidi mwingine wa kutumia huyu wifi yake.
Ushaona?
Yes.
Na huyu shemegi yangu tabia zake mimi sizipendelei. Huzipendelei kivipi?
Yeah.
Kando na kunimezea mimi mate, pia anamezea mate pia bibi ya ndugu yetu.
Mate, you can imagine.
Ushaona? So ikikuforce kuelezea mengi zaidi. Ushaona? Maanake unajua pia shemegi anaweza kukuruka na ukabakia pia wewe ndio umebakia katika makosa.
Yes.
Because there's no evidence kwamba mlienda naye katika guest, ama kuna evidence.
Hiyo naye niko na evidence. Hiyo niko na evidence, messages zenye alinitumia sikuvuta.
So kuna evidence ya messages, that is nice.
Nice, nice, nice.
So ukiwa una handle hii kesi, handle katika hekima kubwa sana. Na usi handle in a way kwamba unataka watu wakosane.
Mamako tu mwambie ukweli, mimi mama, kusema tu ukweli ni sawa, nilitamani sana kwenda ile course. Lakini kile kitu nilichokiona na shemegi yangu, kama hivyo ndo kulipiwa school fees, basi mimi sitaki, kwa sababu nataka uhusiano na dada yangu, nampenda dada yangu na singelipenda kumkosea dada yangu heshima. Period. Akikuuliza kwa nini, mimi shemegi alinikosea heshima. Because such cases lazima uzihandle at a very high diplomacy. Okay? Because usipozihandle at a high diplomacy, utakosanisha kila mtu katika familia yenu. Sawa sawa?
Na ina involve two people in love.
Yes.
Shona.
Pagumu sana hapa.
Nakumbuka kwamba hapo ina involve pia watu wawili ambao wanapenda
Wanapendana
Yes.
dada yako na bwana
na bwanake.
Bwanake.
So wewe kugeuka na kuachwa peke yako, kumbuka pia it is very high.
Very easy.
Because dada yako hatatoka katika boma lake. Lakini dada yako atakuwa akikuangalia kwamba wewe ndio mbaya, ulikuja na ukaribu boma lao. Okay?
Yes.
So wewe ukiona imezidi sana, open up to your mother. Alafu mwambie mamako, you know how you'll handle it. Na vile utaihandle, sitaki uihandle in a way itukosanishe sisi kama familia. Mamako katika ule umri ambao yuko nao ameona mambo mengi zaidi, so atajua jinsi ya kuhandle hii situation.
Yes.
Okay?
Yes.
So umeregea kwa nyumba yako?
Nilikuwa kwa nyumba yangu.
Umeregea kwa bomako?
Yes.
Kwa hivi sasa mko sawa sawa na mzee?
Tuko sawa.
All the best. Tuko mbele pamoja my sister.
Asante.
Sawa sawa, imesaidia labda?
Umenisaidia.
Nzuri tena zaidi.
Sawa, salimia Sugar Boy.
Ndio hiki hapa.
Nimesalimika sana.
Sawa, karibu.
Prosecutor, such cases you know to handle them in a very very high intelligence.
Lakini unajua anasemaga inaga ushemegi, shemegi pia mboga.
Sasa ni wewe utaamua kama shemegi, kama wataka.
Lakini ushemegi pia na yeye anatatiza. Twende unaona guest house, twende room ndio hii pelekwa. Ukifika hapo alafu ndio unageuza, oh mimi najirespect. Why?
Unajua wanasema kwamba usikatae wito. Kataa unachoambiwa ama katae unachoambiwa ufanye.
Kwa hivyo kule guest ilikuwa twenda kusoma Biblia.
Maybe no, ungetaka tu kujua tu. Sometimes it's good kusoma akili ya mtu na kumuonyesha kwamba ni sawa, lakini hivi ndio mimi ninavyo reason. So sengine usikatae wito, wewe nenda tu kama fala. Afu ukifika pale mgeuzie.
Lakini ushemegi mwenyewe tu pia hakukaza sana. Sijaona kama pana ugumu hapa pa. Sawa.
So, okay, so what's your argument? What are you supporting surely?
I'm not supporting anything, by the way, bwana prosecutor.
So it's like unaona hakufanya kile kitu ambacho unataka.
Yeah, I'm following the law. I'm following the law. This is wrong and I condemn it.
Ushaona? What are you supporting?
It's wrong and I condemn it. But I'm very, very devastated by going even guests room number.
Disappointed.
Then no. That's where I'm very disappointed. Lakini I condemn hii act ya ushemegi kupata mashemegi.
Tabia Mama Almin Zamunda, mashemegi wakija pale nyumbani waangalie sana. Sikuamini wewe. Anyway, inaitwa KesiMashinani. Hivi ndo tumehandle.
Wewe lakini unajua bana ile inauma venye ushalipa mpaka room. Alafu ati ndio hakuna.
And then sasa let me tell one thing.
Hapo inauma bwana. Afadhali uniambie toka nje bwana, hapa ni wapi tunaingia? Lakini paka nimelipa.
Let me tell one thing. Let me tell one thing. Now this is advice to men.
Yes.
Hata sio kando na hii kesi. This is advice to men.
Yes.
Kwani sometimes wewe mnachukuliaje wanawake? Yaani Ken, surely wewe unachukua tu mwanamke, haujamwambia lolote. Hajui lolote.
Lakini so, kama angalia kusoma ujui, lakini picha pia uoni.
Ngoja, hajui lolote. Wewe unamchukua tu agenda. Agenda, ngoja nikuulize, huwa mnachukuliaga aje wanawake saa ingine?
Asome tu na akili yake.
Agenda imekuwa tunaenda town.
Yeah.
Wewe unamchukua mwanamke watu, umeenda paka guest, unamwambia surely. Huwa mnachukuliaga aje wanawake?
Si ndio? Sasa unaiona kabisa tunaingia hapa ni guest, nenda room ndio hii namba 6. Uwe kwa akili yako kama mtu mzima. Yaani haija kuring. Unaona huku tunaenda kupika chai? Hapana. Kama nivyo niambie toka pale kwa reception usilipe bwana, siingii. Nimelipa tao yangu kokotoni.
Wewe nikuulize aje Bwize? Ushaifanya hivyo?
Na nkaoga
Ulilipia kuoga?
nikapiga ikabidi tu bwana, sasa itakuwaje?
Alikataa.
Inabidi tu wacha nitumie maji na kile kisabuni, wacha nikitumia at least, alafu nikaekae pale kwa na hawa nilale.
Alikataa. Alikataa. Ai, jamani. Msiwafanye hivyo wanawake bwana. Msiwafanye hivyo wanawake bwana. Lazima kukuwe na agreement. Msifanye hivyo wanawake bwana.
These are not instruments or my objects. Kwa mpigo tena zaidi. Court of Appeal, uwanja ni wenu.